Maisha yetu duniani, watu wamejifunza kwamba kuwa na hofu juu ya maisha ndio kutengeneza maisha.
Since we start to live in our lives in this world, people have learned that to have worry before life is like you are making life.
Kuwa na hofu, kupaniki, kuonyesha una hofu, kuonyesha kesho itakuwaje, kuchanganyikiwa na maisha.
To have fear, panicking, to show that you are worried, to show that tomorrow how will it be, to be confused by life.
Watu wanafikiri ndio kuponya maisha.
People think that is how to heal life.
Acha maisha yachanganyikiwe na wewe.
Let life be confused over you.
Bwana amenifundisha na nataka ujifunze, na Bwana amenipa nikupe.
The Lord have taught me, and I want you to learn. And the Lord have given me to give it to you.
Lazima imani ichukue nafasi.
Faith must take over.
Sina maana usifanye kazi, ninazungumzia moyo, ninazungumzia utulivu ndani ya moyo, ninazungumzia imani katika neno, ninazungumzia imani katika neno.
I don't mean that you shouldn't walk. I mean the heart. I'm talking about calmness in your heart. I talk about faith in the word. I talk about faith in the word.
Hofu au mashaka
Fear or worry,
huwa yanatangulia hata kabla hujafika.
they go ahead even before you reach where you are going.
Imani inatanguliza nguvu za Mungu, inatanguliza Mungu, inatanguliza Mungu.
Faith, it take God ahead. It take God ahead.
Right now is our time to